Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba Inspekta Mkuu wa Polisi Japhet Koome amewahakikishia Wakenya kwamba idara ya usalama imeweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba sherehe za Krismasi na mwaka mpya ziko shwari. Kwenye mkutano na wakuu wa usalama hapa jijini Nairobi, Koome pia alisema ametamaushwa na utumizi wa vileo na mihadarati humu nchini miongoni mwa vijana na kutaka wadau katika sekta hiyo kukaza kamba na kuhakikisha walanguzi wa dawa za kulevya wamekamatwa. Kwa upande wake, katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omollo amezitaka serikali za kaunti kuhakikisha wamiliki wa maeneo ya burudani walioidhinishwa ndio pekee wanaopata vibali vya kufanya biashara hiyo.
Inspector General of Police.
Sir, if you allowed me, I'll ask the Inspector General to make some comments, and I'll invite you to. We are here actually for the purpose of planning for a nationwide crackdown on illicit alcohol, counterfeit alcohol, contrabands, and generally any illicit drugs. And this is something we often do. It's not something that we are planning now.
We have Christmas coming up and then, of course, the New Year. And there is expectation that there will be a spike in the increase of substance abuse, and hence the need for the various teams that are convening here today to come up with the measures and the mechanisms of ensuring that we have this under control. This includes issues around compliance, so that if we have facilities that operate as spaces for selling the alcohol, they are properly licensed, the measures on quality control are in place, that whatever alcohol that is being sold, whatever drugs, whether it's tobacco, meet the requirements of the law. And this is not to make it difficult for businessmen who are involved in this trade, but just to ensure that they operate within the provisions of the law.